Naitwa Isaya Msangi, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Safari yangu ya muziki nilianza mwaka 2007 ambapo nilifanikiwa kurekodi albamu yangu ya kwanza, lakini baada ya hapo nilikuja kutoa wimbo wangu mpya ambao ulikuwa unaitwa Shetani Imekula Kwako, ambao ni wimbo ulinitambulisha sana ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Then baada ya hapo nimefanya kazi ya muziki wa Injili kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji kwa muda mrefu, lakini leo ninafanya uzinduzi wa albamu yangu mpya, albamu ya tatu inaitwa Umwema Yesu. Kubwa cha tofauti ambacho nitakifanya ni kuingia katika uzinduzi wangu na farasi. Kama unavyomuona hapa farasi huyu nitapanda naye pale kuonesha ukuu wa Mungu kwamba sisi watu wa Mungu tuko juu na tunafanya kazi ya Mungu kwa ushujaa, kwa sababu huyu kiumbe ni shujaa katika mambo mbalimbali, anaweza kukimbia, anaweza kuruka mabonde na milima. Kwa hiyo na sisi watu wa Mungu tunaruka milima na mabonde, tunavuka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Yesu Kristo akiwa ndani yetu. Kwa hiyo nitaingia pale na farasi nikiendelea kumkanyaga shetani na nitapiga nyimbo zangu zote pale, watu wakae mkao wa kula kunipokea Isaya Msangi. Barikiwa.
Nikikumbuka nilikotoka na hapa nilipofikia, natazama nilikotoka. Naitwa Kasaki Selemani. Namshukuru Mungu nipo kwenye tamasha la Dr. Isaya Msangi. Mambo yamefana mno, limependeza sana. Kwa kweli nimefurahi kufika hapa, nimejifunza vitu vingi. Maandalizi yake yalikuwa yamekaa vizuri, yamekamilika sawa sawa. Na safari yangu ya muziki inaendelea, kwa hiyo nazidi kujifunza zaidi. Na niwaahidi wadau wa nyimbo za Injili kwamba niko tayari na naanza kuandaa kazi nyingine mpya. Kwa hiyo wakae mkao wa kula. Mungu akubariki.
Mimi ninaitwa John Michael Mgina, wengi wamezoea kuniita Kichaa wa Yesu. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na hapa nipo kwa ajili ya ndugu yangu Isaya Msangi, mwimbaji wa nyimbo za Injili, amekuja kuzindua albamu yake. So nimekuja kuimba kwenye tamasha lake kwa ajili ya umoja ama kusapotiana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Edson Mwasabwite. Wengi wananifahamu Baba kwa Neema, mzee wa Connection. 100% Mungu amenihurumia. Nipo kwenye tamasha la Msangi. Hakika tumemwona Bwana, tumebarikiwa kuwa na waimbaji wengi sana. Mzee wa Shetani imekula kwake. Leo ni siku ya pekee kabisa, nikiwa na Praise TV, kwa pamoja tunamtukuza Mungu. Na wapenda mpaka najisikia kuumwa. Mungu awabariki sana. Hapa nilipo mimi ni kwa neema ya Mungu, akitengeneza connection. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Rehema Peter Nangawe, mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nimekuja kumsindikiza mwimbaji mwenzangu. Nimeanza kuimba huku na miaka 2, na alogundua kipaji changu ni mama yangu. Akanipeleka kanisani, nikaimba siku ya kwanza live kanisani, na ndipo nilipoanza kuingia studio kuna miaka 4, na leo nimekuja kumsindikiza mwimbaji mwenzangu Isaya Msangi.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Bishop Urban, mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa mitindo ya style ya gospel hip hop. Nipo mahali hapa kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu Dr. Isaya Msangi katika uzinduzi wa albamu yake Shetani Imekula Kwako na Mungu Mwema. Na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye nimeanza safari hii miaka 2 mpaka sasa toka nimeanza kuimba muziki wa Injili. Na before, kabla ya kuingia kwenye muziki wa Injili, nilikuwa naimba nyimbo za secular ama za dunia kwa Kiswahili cha kawaida nilichokizoea. Kwa hiyo kwa sasa nipo namtumikia Mungu, kwa maana Mungu ameniokoa. Kwa hiyo nafanya kusudi la Mungu na niko hapa kwa ajili ya kumsupport ndugu yangu. Amen.
Ile uzuri wako ulionionyesha mimi ndio unanifanya nizidi kukuamini mpaka nakupa maisha yangu ukae nayo. Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, na kuinua, na kuinua. Kwa majina naitwa Ikupa Mwambenja, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Siku ya leo nimekuja kwenye tamasha la kaka yangu Isaya Msangi kumsupport.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaitwa Calvary Brothers ya Kapela tokea maeneo ya Kitunda, Dar es Salaam. Bartimayo, Bartimayo, Bartimayo kapata kuona, tabasamu la moyoni likarejea. Bartimayo, Bartimayo kapata kuona, tabasamu la moyoni likarejea.
Tumealikwa hapa kwenye uzinduzi wa rafiki yetu Isaya, amekuja kuzindua albamu yake, tumekuja kumsapoti. Yaani pia na sisi tunao malengo makubwa sana kufikia hata mahali ambapo amefika yeye. Tunashukuru Mungu ametusaidia, tumekuwa na audio mbili sasa hivi, single mbili, lakini bado hatujapata fursa ya kutoa video, lakini tuna malengo ya kufanya video na kufika mbali zaidi ya hapo. Tunatamani support yenu sana sana. Mungu awabariki.
Jana imepita mame, leo ni siku mpya, yatengeneza njia zako ili Yesu atende. Ya, naitwa Madam Ruti Mwamfupe au unaweza ukaniita Treasure, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na nimekuja hapa, niko hapa kwa ajili ya kumsapoti ndugu yangu, kaka yangu Isaya Msangi kwenye hii safari yake ya uzinduzi. Na mimi nimeanza uimbaji wa nyimbo za Injili muda mrefu, na miaka kama 4 hivi kwenye uimbaji wa nyimbo za Injili. Kitambo nilikuwa naimba kwaya, lakini sasa hivi ninaimba binafsi na nina malengo mazuri tu kwenye hii huduma yangu ya uimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mhubiri. Kwa hivi ninayo furaha sana kuwepo mahali hapa na nina furaha sana kumtumikia Mungu.
Shalom, naitwa Boniface Magupa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niko mahali hapa Deluxe Social Hall kwa ajili ya kumsupport Dr. Isaya Msangi ambaye ni siku yake maalum kabisa akizindua DVD yake mpya ya Mungu ni Mwema. Na siku hii ya leo imekuwa ni maalum sana, hasa hususan kwa upande wangu kupata mwaliko wa kuweza kufanya huduma katika siku hii hapa ya leo. Kama unavyojua mara nyingi nakuwa katika upande wa kusherehesha na vitu vingi vingi vingi, lakini leo nipo katika eneo la uimbaji. Nimebarikiwa sana. Hivi ninavyozungumza tayari nimeshapata nafasi ya kuweza kuhudumu binafsi pekee, nimebarikiwa sana, lakini pia hata watu wote ambao walikuwepo wamepata nafasi ya kubarikiwa vyema sana katika siku hii hapa ya leo. Nina malengo makubwa sana katika eneo hili la uimbaji. Unaweza kuwa unasema tu bwana huyu jamaa mtangazaji, labda pengine huko kwenye kuimba ni kwa muda. Hakuna, ni kitu ambacho ni endelevu na nina mikakati ya kuweza kufika mbali, kuachia albamu katika mfumo DVD ambao utaipata muda si mrefu, na vile vile kuongeza albamu nyingine nyingi zaidi, na mpango mkubwa sana katika eneo hili. Kwa hiyo naweza nikakutia moyo kwa wewe ambaye unanitazama kwa sasa ya kwamba hiki kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu ni kitu endelevu, si kitu cha muda mfupi, ni kitu cha muda mrefu. Ni wewe tu kufanya maombi pia kwa ajili yangu, ukaniombea, alafu nikaweza kuendelea mbele zaidi. Napenda kuimba sana, napenda kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Big up sana kwa Praise TV ambao pia wamekuwa ni sababu kubwa ya waimbaji kuendelea mbele zaidi. Na hivi ninapozungumza sasa hivi, nataka nikutie moyo wewe ambaye uko katika safari hii ya uimbaji au unapoianza safari, usife moyo, endelea mbele zaidi. Praise TV wamekuona na mimi hapa nakutia moyo pia ya kwamba hauna sababu ya kuacha kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo Mungu akubariki sana.
My name is Peace King David from Nigeria, reside here in Dar es Salaam. I'm a gospel artist. I wrote my songs in English, translated them in Swahili. I did a lot of songs like Namwamini Mungu Pekee, Naenda Juu. I had the latest song with Christina Shusho. I celebrate my brother Isaya Msangi. The first time I met him, I knew that he has the Spirit of God in him, and he was a true minister. So I celebrate him a lot, and I'm here to support him and here to go with him all the way, because we are all called to serve God with our ministry, and that is music. I celebrate him a lot, and I wish him all the best, and God will take him from one glory to another. God will take him to greater heights that he desired to be. I love him so much.
Mimi naitwa Emmanuel Ezekiel MC Pepea. Niko hapa katika uzinduzi wa Isaya Msangi na nimekuwa mdau wa ambapo gazeti langu la Kamili C la online magazine tumekuwa tukitangaza juu ya uzinduzi huu na kazi zote anazozifanya ndugu yetu kaka yetu Isaya Msangi. Kwa hiyo tunashukuru kwamba uzinduzi unakuwa mzuri, umekuwa mzuri, na kwa kweli tunamrudishia Mungu sifa na utukufu, na tunamwombea Mungu azidi kumfanikisha katika mziki wa Injili. Ni mtu ambaye anakuja vizuri, amefanya vizuri, uzinduzi umekuwa wa baraka kwa kweli. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza Mungu kwa ajili ya Isaya Msangi.
Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Gazuko Junior aka unaweza ukaniita mzee wa Shilauki. Of course mimi ni mdau mkubwa sana wa muziki wa Injili.
Kama kawaida watu wanaofahamu kwamba na website ambayo inashughulika na masuala ya kuwatangaza waimbaji inaitwa tumefikamedia.com, lakini pia vile vile ni mtangazaji wa Channel 10 katika kipindi chako cha gospel kile unachokipenda. Niko pale basi kwa ajili ya kuhakikisha na kupatia mastori kibao ya waimbaji wa muziki wa Injili, lakini pia vile vile ni mwanaharakati wa gospel hip hop, of course na mambo mengi zaidi. Lakini siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kumsupport kaka mkubwa basi Isaya Msangi. Of course kila mtu anafahamu Isaya anafanya muziki tangu kitambo na leo hii anazindua albamu yake siku ya pili, siku ya tatu, lakini whatever, lakini kwamba mimi nipo kwa ajili ya kumsupport. Mambo mengi zaidi utapata humo ndani. Asante sana. Praise TV on air.
Mimi naitwa Ben Bonge, kijana mstaarabu, ni mtangazaji kutoka pale Praise Power Radio, radio ya Kikristo nchini Tanzania, lakini pia ni MC na event manager ambaye nimemanage tukio zima linaloendelea hapa, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Wale wanaonifahamu nafahamu kama Bishop Benon Benjamin, ambaye kwa kazi nzuri sana, usifiwe Bwana, nimependelewa, ni kazi ambazo pia nimefanya. Lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kumsupport ndugu yetu, rafiki yetu Isaya Msangi ambaye ametukutanisha mahali hapa, lakini kuna mambo mengi mazuri ambayo tunayapata mahali hapa. Mimi ndio nikukaribishe kuweza kuona matukio mazima, lakini pia nawashukuru Praise Gospel Network ambayo hawa ni watu muhimu sana. Sisi tusingekuwa hapa kwa ajili ya wao, ni watu ambao wametukutanisha, wametufanya mpaka sasa hivi unatuona hapo. Wewe ni mtu wa maana sana, wewe ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo big up, shout out zote zikufikie, ziwafikie wewe Praise the Gospel Network.
Mimi hapa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naitwa MC Joshua Makondeko. Mpaka hapa sasa hivi ninavyoongea niko katika ukumbi wa Deluxe Hall hapa Sinza Kijiweni, na kikubwa zaidi ni kwamba tuna uzinduzi wa mdogo wangu mwimbaji mwenzangu Isaya Msangi, dokta mwenyewe. Kwa hiyo tuko hapa kama ninavyoongea hivi, ukumbi kule watu wamejaa, unasikia kelele hizo, basi watu wanaendelea. Basi nakwambia watu ni woyo woyo woyo. Endeleeni kuhakikisha kwamba mnatuombea, mnanunua kazi original, vile vile mnasimama pamoja nasi katika mazingira yote. Wachungaji wote tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Mimi sijazindua, kwa hiyo uzinduzi unakaribia soon and very soon. But you guys, we appreciate you. Nyinyi ni watu wa thamani sana kwetu. Asante sana kwa kumsupport Dr. Isaya Msangi. Endelea kumwombea, endelea kusupport familia yake na huduma yake, na endelea kuwasupport waimbaji wote. Na mimi kama kaka yao nasema kwamba we love you guys.
Mimi ninaitwa Christopher John, ninaiwakilisha kwaya ya Glory ya Ufufuo na Uzima. Mimi ni mwalimu wa kwaya anayefundisha kwaya hii. Tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu Msangi ambaye anazindua albamu yake. Kwa hiyo tumefika mahali hapa kwa ajili ya zoezi hili. Alitukaribisha ili tuweze kuwa pamoja naye siku hii ya leo. Kwa hiyo tuna malengo mazuri na kwaya yetu ina miaka kama mitatu imeanza. Na kwaya hii ina wanakwaya kama 30. Kwa hiyo tunayo malengo mazuri. Tunataka kufikia viwango vya huduma kama wenzetu walivyofikia. Mpaka mara tulipofikia, hii ni albamu ya kwanza tumeanza kurekodi. Kwa hiyo tuna malengo mazuri ya kuweza kufika mbali. Kama Mungu akituwezesha, tutaweza hata kufika nchi za nje kwa ajili ya huduma hii.